Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe ukiota au ukiona ishara hizi 10 ndotoni, kiroho na kibiblia, jua moja kwa moja kichwa chako kinapata mashambulizi. Kichwa chako kinapata mashambulizi. Kumbuka kichwa chako kimebeba nafsi, ambapo ndani ya hicho kichwa kuna kipengele cha nafsi, na nafsi sana sana kuna akili, kuna maamuzi, lakini pia kuna hisia. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu, kichwa kisipokuwa salama, ina maana kuna uharibifu mkubwa wa giza utakaoweza kukushambulia. Ukisoma kitabu kile cha Yakobo 10:10, Yohana 10:10, anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu wetu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa nataka nikufundishe ishara hizi, ukiziona usichukulie poa. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13, Mungu anakuambia amekuumba uwe kichwa usiwe mkia. Mungu amekuumba uwe kichwa na usiwe mkia. Sasa jiulize maswali rafiki yangu, kwenye maisha yako, wewe ni kichwa au mambo yanazidi kuharibika? Kuna safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani yameharibika kwa sababu hawajajua, hawajafahamu, wanatembea gizani. Ndugu yangu, leo giza lazima litoke kwenye maisha yako, ujue utaalamu wa kiroho, ujue ishara za kiroho, ushinde kirahisi na ufanikiwe na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ishara ya kwanza ya kuonesha kwamba una shambulio kwenye kichwa chako ni pale unapokuta huwezi kuwaza moja kwa moja, unapata confusion. Hiyo ni kitu ambacho unahitaji kuombea kichwa chako kufanyiwa deliverance na kuwa karibu na Mungu. Lakini kitu cha pili, unashangaa kila mara unakuwa na ndoto mbaya. Ndoto mbaya ambapo zinakuwa unakuta majinamizi, unakuta mambo hayafai, unatakiwa kukombolewa kichwa chako. Lakini kitu cha tatu, unapokuwa unajihisi una kitu kinatembea kichwani. Ulishawahi kuona kama kichwani kuna kitu kinatembea, mdudu anatembea au jambo fulani alieleweki kinakuja kama kinakuvuruga? Ndugu yangu, jua kichwa chako kinahitaji ukombozi. Lakini nne, kila mara kichwa kinagonga, kinagonga. Unaumwa kila siku kichwa. Natamka kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kila udhaifu na chochote kibaya kwenye kichwa chako kiangamie dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tano, ni mwepesi kukatishwa tamaa. Ni mtu mwepesi sana kukatishwa tamaa, kuona hali kama hazifai. Unapojaribu ukaona hata kitu kidogo, ni mwepesi kuchoka, mwepesi kuumia, mwepesi. Kwa hiyo ukiona uko kwenye hiyo level, jua moja kwa moja unahitaji deliverance ya kichwa chako. Na mimi natamka dakika hii kichwa chako kifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndoto ya sita, ni mwepesi kusahau mtu au vitu. Ushawahi kuona ni marafiki, ni ndugu, ni jamaa, au ulikuwa na watu fulani fulani huko sehemu, lakini mwepesi sana kusahau watu, matukio, vitu. Ndugu yangu, jua kichwa chako kinahitaji deliverance ili Mungu aweze kukupa kumbukumbu. Lakini pia angalia vyakula unavyokula, lakini pia angalia jinsi unavyochukulia mambo. Ukiwa ni mtu wa stress kila wakati, hayo yote yatapoteza kumbukumbu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nane, kila mara unakuwa na mawazo hasi juu ya watu wengine, unawahukumu watu wengine, unawachukia watu wengine, unawalaumu watu wengine. Ndio maana kusoma kitabu cha Yakobo ile 1:20 anakuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini pia Mithali inasema jawabu la upole siku zote huondoa hasira, lakini maneno ya umizayo yanachochea ghadhabu. Lakini ndoto ya ishara ya nane ya saba ni kila mara unaona nzi au wadudu wanakuzunguka kichwani. Je, ni mtu ambaye unapita njiani au ukiwa sehemu unashangaa wadudu wanapenda sana kuchezea kichwani mwako, au nzi wanapenda sana kurukia kichwani mwako. Jua unahitaji deliverance. Ina maana kuna roho za giza za kishirikina kwenye ulimwengu wa roho zinavuta uchafu na giza. Lakini ndoto ya ishara ya 10, kila mara unasikia sauti za ajabu kichwani mwako, labda ni mungurumo, labda ni vitu vya ajabu ajabu vinatendeka kwenye kichwa chako. Na amuru kwa jina la Yesu Kristo, kila chochote cha giza kinachotesa maisha yako kwenye kichwa chako, kwenye mwili wako, kiangamie dakika hii kwa jina La Yesu Kristo. Lakini 10 na mwisho, unashangaa ubunifu wako haupo tena, umeibiwa. Jua hapo nyota yako, maisha yako, hatima yako, mwelekeo, creativity wako umechukuliwa. Kumbuka kuna watu wa giza wanacheza na nafsi ya mtu, wanacheza na akili yako, maamuzi yako na hisia zako, wanakutengenezea hisia mbaya, wanakuondolea akili, wanakutengenezea maamuzi mabaya, wanakuondolea. Kumbuka shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Na leo tunatamka kwa jina la Yesu Kristo, anakupa uzima na unakuwa nao tele kuanzia leo. Anakupa amani, unakuwa nayo tele kuanzia leo. Kuanzia leo Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo amekufunika kwa damu yake, kwenye kichwa chako kimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe umefunguliwa, umebarikiwa, umepona, umetakasika. Kuanzia leo hautoumwa tena. Tamka maneno haya, sema nimepona, nimefunguliwa, nimebarikiwa, nimetakasika. Nitakuwa kwa kimo na hekima nikimpendeza Mungu na wanadamu. Nitakuwa mkuu mbele za watu na maisha yangu yatakuwa makuu kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Tamka hayo maneno kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Mimi nakupa uhakika kichwa chako kitakuwa sharp, utakuwa creative, mambo yataanza kubadilika, system ya maisha yako itabadilika, utaanza kuwa nyota na mtu mkuu, na Mungu ataanza kutembea na wewe, malaika wa Bwana wataanza kutembea na wewe, Roho Mtakatifu ataanza kutembea na wewe, na maisha yako yatakuwa chini ya uvuli wa Mwenyezi Mungu, Bwana wetu, mlinzi wa Israeli, asiyelala, asiyechoka na asiyesinzia usiku na mchana. Nawapenda sana. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, Baba yetu wa mbinguni anawapenda kuliko kitu chochote. Usiache kutufuatilia, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kujitoa kwa ajili ya Injili, ili Injili wafikie mamilioni na mamilioni ya watu, ili tuanze kwenda live, ili tuanze kufanya mambo makubwa, ili watu wengi, mamilioni ya watu wakabarikiwe. Lakini pia nataka nikukumbushe, usiache kuchangia huduma kwa kununua vitabu vyetu, lakini pia usiache kuchangia huduma kwa kuwa tayari kuchukua ushauri kwetu, ili Mungu azidi kukufanya mtu mkuu, nyota, na hakika nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.